Yes, karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya Sizia Sports. Langu jina ni Mumba Junior. Leo kwenye Transfer Venue nimekuandalia taarifa mbalimbali za usajili. Tunajua kwamba ligi yetu ya NBC Premier League inaelekea mwishoni na taarifa mbalimbali za usajili tayari zimeshaanza kushika kasi. Baadhi ya taarifa ambazo nimekuandalia kwa siku ya leo ni mchezaji Hassan Kessy. Hassan Kessy yupo pale katika timu ya Dodoma Jiji Football Club. Hadi sasa Hassan Kessy amecheza mechi 7 katika mgawanyo wa dakika 503 na klabu ambazo zinahitaji saini yake ni EF pamoja na Coastal Union. Mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kujiunga na Dodoma Jiji pamoja na Mtibwa Sugar ni goalkeeper wa Coastal Union Mahmoud Miloiville. Huyu ni goalkeeper ambaye anahusishwa msimu ujao huenda akacheza moja ya timu hizi mbili, Dodoma Jiji au Mtibwa Sugar. Mchezaji mwingine ambaye kwa sasa anahusishwa kujiunga na Kagera Sugar, JKT Tanzania pamoja na Mtibwa Sugar ni mchezaji Ramadhani Oviedo. Ramadhani Oviedo huu msimu amechezea timu mbili, amecheza KMC, amecheza na EF. Ni moja ya mchezaji ambaye anahusishwa kujiunga na klabu mbalimbali, lakini klabu ambazo zinaonekana zinawania sana saini yake ni Kagera Sugar, JKT Tanzania pamoja na Mtibwa Sugar. Mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kujiunga na EF pamoja na Mbeya City ni mchezaji Dickson Ambundo. Dickson Ambundo kwa sasa amepoteza ule ubora wake kwa kiasi fulani kwa sababu anakosa mechi za kucheza mara kwa mara. Hajawa regular starter katika timu ya Yanga. Mwalimu Profesa Nabi bado hamuamini, anawaamini wachezaji wengine ambao wanaweza kudeliver kitu moja kwa moja. Hadi sasa mchezaji Dickson Ambundo amecheza mechi 12 tu na klabu ambazo zinaonekana zinahitaji saini yake kuelekea msimu ujao 2023-24 ni klabu za EF pamoja na Mbeya City. Mchezaji Lucas Kikoti wa Namungo, kiungo mshambuliaji huyu, hadi sasa amecheza mechi 17 katika mgawanyo wa dakika 746 na msimu ujao inasemekana kwamba timu ya Kagera Sugar tayari imeanza mazungumzo ya kumsajili mchezaji Lucas Kikoti. Na mchezaji mwingine ni Tariki Simba. Tariki Simba, kwa taarifa ambazo ninazo hadi sasa, mchezaji huu wa Polisi Tanzania hadi sasa ameshacheza mechi 21 katika mgawanyo wa dakika 1206. Pasi za magoli anazo pasi mbili za magoli, yani assist, anazo assist mbili, na klabu ambazo zinahusishwa kumsajili ni EF pamoja na Namungo. Mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kujiunga na timu ya Mbeya City ni mchezaji Darwesh Saliboko ambaye yupo anacheza kwenye eneo la ushambuliaji pale katika timu ya KMC. Hadi sasa Darwesh Saliboko amecheza mechi 27 katika mgawanyo wa dakika 1506, amefunga magoli 3 na ametoa pasi ya goli, yani assist 1. Katika timu hizi kubwa za Simba na Yanga, majianti hawa katika ligi yetu ya Tanzania NBC Premier League, mchezaji Khanyisa Moyo wa Cape Town City, huu ni top scorer pale katika ligi ya South Africa, Afrika Kusini, amefunga magoli 12, amefunga naye pamoja na Peter Shalulile. Inasemekana kwamba huenda msimu ujao Khanyisa Moyo akajiunga na uzi wa njano na kijani, yani Young African, huenda msimu ujao ikamsajili huyu mshambuliaji Khanyisa Moyo kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji. Na pia kuna mchezaji anaitwa Bradley Gobler wa SuperSport United. Hadi sasa katika ligi kuu ya Afrika Kusini, Bradley Gobler amefunga magoli 10, naye anahusishwa kujiunga na timu ya Young African. Kwa inawezekana msimu ujao akawepo katika viunga vya Jangwani mchezaji Bradley Gobler. Mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kujiunga na timu ya Young African ni mchezaji Monnapule Saleng wa Orlando Pirates. Hadi sasa katika ligi ya South Africa, Monnapule Saleng amefunga magoli 10, naye anahusishwa kujiunga na timu ya Young African. Kwa huenda msimu ujao Monnapule Saleng akavaa uzi wa njano na kijani. Upande wa pili Msimbazi, tetesi zipo nyingi sana, lakini kwa kuanza ina story kuhusiana na Hassan Dilunga. Hassan Dilunga tunafahamu kwamba alipata majeruhi kidogo Kwa muda mrefu sana, kwa muda mrefu sana. Huu msimu wote hakuweza kucheza msimu wa 22-23 kutokana na majeraha aliyoyapata msimu wa 21-22. Sasa inasemekana timu ambayo imepanda daraja kutokea Championship, timu ya JKT Tanzania, ipo kwenye mazungumzo ya kumsajili mchezaji Hassan Dilunga. Pia timu ya Simba inahusishwa kumsajili beki kitasa wa Rayon Sport anaitwa Abdul Rwatubyaye. Abdul Rwatubyaye ni beki ambaye anacheza katika timu ya Rayon Sports. Inasemekana kwamba anakuja kuchukua nafasi ya Joash Onyango, na tetesi zilizopo kwamba Joash Onyango ameomba kwamba baada ya msimu kumalizika aruhusiwe aweze kuondoka ili akatafute changamoto mpya, na mabosi wa Simba tayari wameshaanza kumwekea jicho mchezaji Abdul Rwatubyaye ambaye anacheza katika timu ya Rayon Sports. Na stori nzuri kuhusiana na huyu mchezaji Abdul Rwatubyaye ni kwamba msimu wa 2018-19 alishawahi kufundishwa na kocha Robertinho, wakati kocha Robertinho anafundisha timu ya Rayon Sports ya Rwanda. Kwa hiyo yote kwa yote tusubiri tuone kitu gani kitatokea, lakini moja ya story ambayo inahusishwa sana kwamba huyu beki huenda next season, msimu ujao, basi akatua pale Msimbazi kuchukua nafasi ya Joash Onyango. Pia story nyingine ambayo inahusishwa sana na timu ya klabu ya Simba ni goalkeeper wa Vipers. Goalkeeper wa Vipers anaitwa Alfred Mudekereza. Huyu inasemekana kwamba huenda msimu ujao pia akatua pale Msimbazi kwenda kuongeza nguvu katika eneo ya goalkeeping. Na hii story inakuja baada ya mchezaji Beno Kakolanya kukataa kusaini mkataba mpya kuendelea na klabu ya Simba kwa sababu story ambazo zipo kwamba Beno Kakolanya tayari ameshasaini pre-contract kujiunga na Singida Big Stars kuelekea msimu ujao 2023-24. Na story ya mwisho ambayo nipo nayo mezani kwangu hapa ni kuhusiana na mchezaji Joseph Onoja wa Rivers United. Tukikumbuka mechi ya Young Africans dhidi ya Rivers pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, alionyesha uwezo mkubwa sana Joseph Onoja. Sasa viongozi wa Simba tayari wamemweka kwenye listi kama ni mchezaji ambaye huenda msimu ujao akajiunga katika timu ya Simba pale Msimbazi kuchukua nafasi ya Sawadogo, kwa sababu Joseph Onoja ni kiungo mkabaji. Kwa huenda msimu ujao akajiunga katika timu ya Simba ili kuongeza nguvu katika eneo la kiungo pale, hususan katika nafasi ya kiungo mkabaji. Hizo ndizo stori ambazo leo nimekuandalia kuhusiana na tetesi mbalimbali za usajili. Langu jina ni Mumba Junior. Unaweza kunipata pale Instagram kama Mumba JR 360. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Sizia Sports kwa ajili ya update mbalimbali za kimichezo. Asante.